Kitaifa la makanisa nchini NCCK tawi la Machakos limekosoa serikali kwa kushindwa kudhibiti ongezeko la makundi ya wahuni yanayotishia amani na usalama wa wananchi. Mwenyekiti wa NCCK Machakos, Askofu Festus Malua, amesema kwamba serikali haipaswi kulalamikia hali hiyo bali kuchukua hatua za kuyazima makundi hayo, akidai baadhi yao yana uhusiano wa karibu na watu walioko serikalini. Viongozi wa dini wamesisitiza kuwa serikali inawajibika kulinda usalama wa wananchi na kuhakikishia sheria inafuatwa ili kudumisha amani na mshikamano wa taifa.
We are talking of responsibility. What you are given to do, are you doing it? What you promised to do, are you doing it? Are you responsible as a leader, as a person, wherever you are? Then we are talking of inclusion. We are calling upon the young people to be included in tables of decision making rather than the tables of discussions.
In the coming next year, I want to encourage youth, let's go and have vote and start thinking whom and who will we choose. Nani anapaswa kusimama kwa ile kiti? Ni nani huyo anafaa? Tusindanganyike kwa uongo kwamba fulani na fulani ataweza. Sisi kama viongozi, kama vijana tunaweza. Na tunaweza kusimama kwa gap na tuweze kubadilisha nchi na tuweze kujenga hata in the backing ground where we are coming from.
In terms of what I call very obvious cases that yes, it's been obvious that goons are inventing even churches, meetings, and it's worrying that no much action is taken against this. And that is why we are calling upon, and I made this clear, calling upon the relevant authorities. Because again, it is within their mandate, it's within their power to act.